Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela na ubaya wenyewe tumeuhamishia Tanga.
Ubaya unahama tu viwanja.
Yaani unahama viwanja, mara tunakuwa huku, mara tunakuwa huku, mara tule sasa hivi tumedondokea Tanga. Sababu tumefika Tanga toka jana, timu imefanya mazoezi ya mwisho jana na leo asubuhi, toka asubuhi hapa ni watu tikatika kutoka sehemu mbalimbali Muheza huko. Kwa hiyo wameshaingia hapa na sisi tumefika hapa, tunachohitaji pointi 3.
Bwana, hata Coast nao wana ubaya wao wanasema.
Coast ni timu ngumu sana inapokutana na Simba. Huwa inacheza mpira kama wa Simba. Lakini kwa hili ambao tunafukuzana na mtani wetu, Coast watatusamehe leo. Sisi tunahitaji ubingwa na Coast nao wanahitaji nafasi 4 za juu.
Bwana, umesema Coast ni timu ngumu inapokutana na Simba. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba mna undugu yako vipi?
Coast ni ndugu zetu kweli, hiyo haina kificho. Ni ndugu ni ndugu, lakini kwenye hili undugu tunaweka pembeni. Na wao Coast tunaona pamoja ni ndugu zetu, lakini wakitufumania tu huwa wanatupiga, huwa wanatoka sare na sisi. Lakini sisi sababu tuko kwenye target kubwa ya kufukuzia ubingwa, undugu tumeweka pembeni. Yaani leo si huku Tanga tunachotaka point 3.
Nini kinakupa imani hiyo?
Tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna kocha bora, tuna viongozi bora. Na hapa mechi zetu toka dirisha dogo mwenyewe umeona. Tumeletewa wachezaji wenye quality ya hali ya juu, ambao ni kiwango cha hali ya juu. Wanahitaji kila mechi wanaitaka. Na sasa hivi wenyewe wanajua kabisa mpinzani wetu katupita pointi 2. Chochote kinatokea kwenye football. Wakidondosha pointi tu sisi tunapita kama nyau. Kwa maana hiyo hilo sisi tunalihitaji na wachezaji wanajua hivi.
Wakidondosha pointi
sisi tunapita kama nyau kafukuzwa na mfupa.
Leo kuna kitu gani special ambacho kinaweza kikatokea? Kwa sababu kila mechi ya Simba sasa hizi inavyomalizika kuna jambo linaongelewa. Mechi iliyopita ya shirikisho alizungumzwa Chama kufunga kila mechi, alizungumzwa Selemani Mwalimu kufunga kila mechi, akazungumzwa Duchu kuwa man of the match. Leo kipi kinaweza ikaongelewa zaidi?
Yule jamaa Chama anaongelewa sasa hivi karibu mwezi mzima. Toka ajiunge na Simba, mechi ya kwanza kacheza, mechi ya pili kaperform, kaendelea na utamu wake ule ule wa Chama Simba, Simba ni Chama.
Na leo tena,
Na leo tena atakuwa Chama ni Simba, Simba ni Chama. Alafu nakwambia hivi, yule jamaa ana kawaida moja. Kama tulikuwa Kigoma, alishasema yeye ni muha, tukaenda naye Kigoma na kweli akaonesha umuha wake. Akasema bado Tanga. Na kaja hapa Tanga, hajazungumza chochote kuhusu Tanga, lakini kuna balaa ataifanya, atazungumzwa tukio lililotokea Tanga.
Jamaa amekuwa man of the match mechi 4 mfululizo.
Na leo itakuwa ya 5. Na kuhakikishia hilo, mechi kisha nifate. Leo itakuwa ya 5. Sababu gani? Inampa muongozo wake. Kwa hiyo umeona hata ile picha yake ile ya dabi imekashapelekewa Ferdinand, naye kaisupport vibaya mno na ina treni hatari.
Kwa hiyo ndio inamtia chachu
tena, inamtia chachu mara mbili. Alafu nampongeza yule mwandishi wa habari, sijui idea ile aliipata wapi mpaka akaipeleka ile kumuonesha Ferdinand, bwana huyu balaa kwenye dabi ndio ilitokea hivi. Da, yule dada nampongeza sana. La maana sana. Yaani katumia uandishi wake wa habari kuipaisha taifa letu katika soka la Tanzania.
Hapo ni taifa tena.
Yaani hapo ni taifa. Kutokana na taifa kama kumbe ligi ya Tanzania na wachezaji bora namna hii. Kumbe dabi na wachezaji bora namna hii inaweza wakakufunga magoli haya ya Ulaya.
Kwa hiyo Yanga wajivunie.
Yanga wajivunie. Maana nishasikia wanazungumza zungumza, umepeleka goli. Sio nini. Kwa hiyo nataka wapelekewe goli gani? Goli linalotamba sasa hivi ni la Chama. Alafu Chama kafunga goli kwenye dabi. Lile goli kalifunga kwenye mechi ngumu, ni lazima litambe. Sasa wale wanapiga kelele, oh, kwani kapeleka, unataka apeleke goli la nani alofungwa Julio? Hapana, tukipelekwa goli lile lile alofungwa mtani wetu.
Amna ngapi?
Hawakosti bwana, mimi naona kitachowakuta ni kitu kikubwa sana, sababu wana slogani ya mpira wetu, yani pasi zikipigwa alafu wao wanashambulia. Hawa yani hapa nyuma hawataki kucheza, hapa nyuma kuzuia, wanakwenda. Sasa Simba usipozuia tu unapigwa 3-4.